Nani?
Kwanza mi naitwa Moses Otiende.
Moses?
Moses Otiende.
Moses Otiende. Ehe.
Mimi ni Mkristo.
Ati wewe ni nani?
Mkristo.
Ehe. Swali lako?
Swali langu ni ambaye nimekuwa nikijiuliza kwa mara mingi sana.
Naam.
Swali ni hivi, Biblia inasema hakuna ambaye atafika mbinguni asipopitia kwa Yesu Kristo.
Naam.
Sasa mimi najiuliza, hao Waislamu wote hawaendi kwa Mungu?
Ehe. Anauliza swali, Waislamu wote hawaendi kwa Mungu.
Hakuna hata mtu mmoja anaenda huko.
Subiri, subiri kidogo sasa. Umesema hakuna mtu anafika kwa Mungu mpaka apite kwa nani?
Yesu Kristo.
Maanake lazima umwamini nani?
Yesu Kristo.
Ndio ufike kwa nani? Kwa Mungu, sawa? Tuulize Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Mkono juu. Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Wangapi? Takbir!
Allahu Akbar.
Oh, kumbe Waislamu wote wanamwamini nani? Waislamu wanamwamini Yesu na wanamwamini Muhammad. Wewe unamwamini Yesu?
Naam.
Unamwamini kweli kabisa?
Naam. Kabisa.
Akisema kitu utafanya?
Ndio hiyo.
Mpe aseme. Luka 4:10, Mathayo 4:10. Sikiliza Yesu anasema sasa. Ama Luka 4:8.
Luka 4:8 mwalimu wangu niko hapo.
Hapo kabisa hivyo hivyo. Luka 4:8 inasemaje?
Inasema mwalimu wangu,
Yesu
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa,
akamwambiaje? Unasikia Yesu anakuambia imeandikwa, mzee wangu.
msujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako,
Ati nini? Angalia huku, msujudie Bwana Mungu wako
umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Mpe. Si umesema unamwamini Yesu?
Ndio hiyo.
Maneno yake unakubali, unakataa?
Nakubali.
Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ushawahi kumsujudia Mungu?
Mara mingi.
Unajua namna ya kusujudu?
Naam.
Ni kufanyaje?
Hivyo venye umeifanya.
Hivi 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 hivi, unapeleka kichwa chini kabisa, hivi unapeleka kichwa hivi.
Amina.
Swali nauliza sasa, ukifanya hivi watu wakapita wakakuona, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Tulia, tulia, mzee, tulia.
Mpe mic.
Haya, nanukuu kitabu cha Zaburi 2:7 na kitabu kingine ni Mithali 30 aya ya 5. Alafu najenga hoja yangu hapa.
Sawa. Changamka.
Zaburi 2:7 inasema,
Haya, mwalimu wangu Sheikh Ibrahim, uwanja wako inatolewa haya hapa, uwanja wako karibia na kiti kimewekwa wazi kabisa. Sio nataka kusikiza sasa hivi. Nataka kusikiza. Uwanja wako, maiki ya kwako. Sisi wasikilizaji tu. Twende mwalimu, haya mbili, alafu nimkaribishe Sheikh Ibrahim Abdullahi.
2:7 inasema nitahubiri amri, nitahubiri amri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana aliniambia, ndiwe mwana wangu, leo nimekuzaa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Haya, nyingine Methali 34:4 pia inasema, kisha jenge hoja yake.
Inasemaje?
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani alikamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe kama wamjua?
Umedai ya kuwa ama umesema ya kuwa manabii waliotangulia hawakuwa na kauli ya kwamba aliyeumba mbingu, bahari na vyote vilivyomo ana mwana. Lakini Zaburi 2:7 ikasema, nitaihubiri amri, leo nimekuzaa wewe ndiyo mwanangu. Aya nyingine ikasema naipinga. Ndiposa nikatoa hoja yangu kando na Nabii Muhammad, manabii wengi wamemtangulia. Kuna nabii yoyote ambayo amesema mambo ambayo Muhammad anasema kwenye Qur'ani?
Muhammad anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Anasemaje?
Anasema hivi 2:116, na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Akikusudia nini?
Akisema hivyo anakusudia sisi ambao tunasema Mwenyezi Mungu ana mtoto ambaye ni Masihi na pia wengine.
Ambaye ni nani?
Kwa mujibu wa maelezo ya aya hii inasema Vitabu vyao vinasema, na ni kweli tumethibitisha kwa mujibu wa vitabu vyetu, vimethibitika ya kwamba ana mwana na ana wana.
Haya.
Sasa hoja mimi najenga ya kwamba kando na Nabii Muhammad, tupe nabii mwingine ambaye anasimama na msimamo huo.
Sheikh Ibrahim Abdullahi, uwanja wako. Huyu unajua pia ni Mkikuyu, pia Kikuyu anaweza kukuelewa. Mimi naona Kiswahili haelewi. Labda tatizo moja, mpeleke polepole, akili yake inarudingi saa 6.
Kwa Zambia, fanya muhadhara Tanzania, Zambia, Congo. Alhamdulillah nimerudi jana jioni. Acha twende kwanza kwa swali ya kijana wetu. Hebu mpe mic huyu.
Mwalimu jambo.
Salama kabisa.
Ndio.
Unasema kuna nabii mwingine aliyesema maneno aliyesema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio?
Ndio.
Ndio swali lako eh?
Naam.
Mimi sitaenda ndani ndani. Mpe mic kwanza.
Anayo.
Qur'ani 2 aya 116. Hiyo hiyo anasoma yeye, soma kwanza.
Suratul Baqara sura ya pili aya 216.
Tutamfundisha pole pole.
Mtompola mpola. 116 Allah anasema na Qur'ani.
Aha.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Aha. Ndio. Amfanyaje? Subiri sasa. Hiyo ni maneno ya Mungu. Anasema ya kwamba makafiri wamejifanyia mtoto, Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Nani anasema? Makafiri. Shika hiyo neno kafiri kabisa. Wewe ukasema hao ambao wanasema Yesu mtoto wa Mungu ni sisi Masia na Wakristo, si ndio?
Naam.
Patie mic tena.
Anayo.
Chukua Qur'ani 19:88 tena umsomee. Alafu ndio turudi kwa ile tafsiri ya Farsi ya kusema ndivyo isemavyo vitabu vyao. Mimi sitaki ubishi. Yangu inakuwaga nipe nikupe game short.
Inasema hivi sura 19 Suratul Maryam, na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Aha. Ndio baba. Aha. Aha. Ya kwamba aha. Amefanyaje? Mpe mic.
Naam.
Qur'ani tena inarudia inasema makafiri wanasema Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ana mtoto. Nani wanasema?
Kwa mujibu wa Qur'ani inasema ni makafiri.
Aya, mpe mic. Luka 1:26. Enda funga Qur'ani, weka kando.
1:26 Luka, kitabu cha Luka Mtakatifu,
Aha. Wewe sikiliza maneno eh.
Luka 1:26.
Ngoja kidogo. Wewe moge kwa hata tularia Kiswahili. No igwa horosio.
Naam.
Hapa sisi tunaongea Kiswahili fasaha. Usione usituone na hii nywele laini laini ukasema hao mawaria wanasemaga bahali yake hawajui Kiswahili.
Ndio.
Sikia vizuri eh?
Sawa.
Mpe mic.
Anayo.
Anaitwa Adu Nyumba. Nasema hivi, mwezi wa sita Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Aha. Ndio. Aha. Asante. Aha. Aliyekuwa ameposwa. Endelea. Aha. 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 Asante.
Malaika akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe.
Akamwambia salamu uliopewa neema. Asante. Bwana Mungu yuko pamoja nawe Mariamu.
Naye Mariamu akafadhaika sana moyoni, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno hayo, akawaza moyoni akasema, salamu hii ni ya namna gani?
Moyoni. Akasemaje? Aha. Hii salamu ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Aha. Usiogope Mariamu. Aha. Utafanyaje? Wewe Mariamu umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua
Tazama Mariamu, utachukua mimba. Sio ulichukua, sio unachukua, utachukua mimba. Utabiri unaendelea.
mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake
Aha. Mtoto mwanamume. Aha. Utamwita
utamwita Yesu.
Pemai. Mungu anamtuma Gabrieli, anamtuma kwa Mariamu, anamwambia Mariamu, kwa hiyo salamu za neema na mambo yote ya kubarikiwa, wewe Mariamu utazaa mtoto, nawe utamuita jina lake nani?
Yesu kwa mujibu wa hii tafsiri.
Kwa hivyo Mungu anajua mtoto anaitwaje.
Ehe, Yesu.
Mariamu mama ya mtoto anajua mtoto anaitwaje.
Yesu.
Malaika aliyeleta ujumbe anajua mtoto anaitwaje.
Yesu.
Mpe maika malize maneno. Unajibu safi kabisa.
Yaani kama ako kinyozi ananyolewa.
Yesu
Yes.
huyo atakuwa mkuu,
Huyo mpe maika. Malaika anaendelea anamwambia Mariamu, huyo mtoto wako huyo ambaye anaitwa Yesu atakuwa mpe maika.
ataitwa mwana wa aliye juu.
Mwana, mpe maika. Ataitwa nani? Anaelezwa.
Mariamu.
Mungu anasema Mariamu utamuita mtoto nani?
Yesu.
Malaika anajua mtoto nani?
Yesu.
Mariamu anaambiwa mtoto wako utamuita.
Yesu.
Malaika anasema huyo mtoto atakuwa mkuu, ataitwa nani?
Mwana wa Mungu.
Sio nani atamuita?
Ehe.
Sio Mungu.
Ataitwa na nani? Sasa ngoja, umeuliza ataitwa na nani?
Aha, umeingia mahali yake sasa. Ndio makafiri wale tu tunakwenda huko.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu
Allahu akbar.
Ah?
amejifanyia mtoto.
Angalia maneno eh? Hapa mko darasa mpya, game short short. Sikia nikwambie. Wewe umeuliza swali usije ukabadilisha tena. Mariam anaita mtoto wake Yesu. Mungu anajua mtoto Yesu. Malaika anajua mtoto Yesu. Yesu mwenyewe Yesu. Alafu wewe Mariam, huyo mtoto atakuwa mkuu, ataitwa sio na Mungu, sio malaika, sio Mariam, sio malaika, sio Mungu, atamuita mwana wa nani? Hao watakaomuita ni kina nani? Qur'ani ina uongo? Haina uongo. Dhalika alkitab la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Mashaallah. Hudan lilmuttaqin.
Mpe mic. Mimi nakupa andiko tatu na kuuliza swali, awe Mkristo, awe papa, awe nani, akae juu ya meza. Wale wote makafiri wanajaga hapa, wako wapi? Utajibu swali yetu leo, kama sivyo Mungu atawapeleka motoni. Ama Muslimu alisalamu sasa maba yeye ndiye alitoa aya ya Qur'an. Msomaji yupo?
Nipo.
Chukua Biblia yake, Luka 8:26.
Anashangaa. Haya. Biblia yake hii.
Luka 8:26.
8:26.
Wewe sikiliza maneno eh?
Luka 8:26.
Aha.
Ameshtuka leo bwana.
Endelea bana.
Anashangaa huyu ni malaika wapi amekuja bwana huyu. 8:26 tulia kaka. 8:26. 8:26 kitabu cha Luka.
Cha Luka.
Ishafika.
Wacha tumfundishe kwa mfano. So semesha briska yalo bakila. Haya, soma.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Ya nchi ya Wagera. Asante, asante. Lazima utabiri wa malaika utimie. Lazima the prophecy of the angel must be fulfilled. You, Mary, you will call your son Jesus. God knows the son, Jesus. Mary knows the son, Jesus. The angels know the son, Jesus. And they shall call him, not God, not the angels. Who are they? The Quran says are the non-believers, the pagans. Tunawatafuta. Wewe ndio umeleta hiyo, mimi sijaleta. Soma sasa.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Aha. Aha.
Naye Yesu aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja
Aha. Akakutana na mtu mmoja.
wa mji ule
Huyu mtu mmoja wa ile mji,
mwenye pepo.
tena ako na mapepo, ni kafiri mkubwa.
Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Tena hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, anakaa tu makaburini. Huyu kwanza na wenda wazimu, akili yake ambayo imenoka nemogoroki pio arauma hau makaburini agiokega oguo ageka atia, akafanyaje?
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake akisema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu?
Alipomuona Yesu akasemaje? Nina nini? Nina nini? Yesu nani? Angalia, huyu ako na mashetani mapepo, huyu kafiri anamuita Yesu mwana wa Mungu. Mathayo 8:28.
8:28 kitabu cha Mathayo.
Simama hapo wewe.
Kuna kalamu andika hizo maandiko bwana. Wanafundishwa.
Simama na wewe.
Na alipofika ng'ambo katika nchi ya Gerasi, watu wawili
Ya nchi ya Wagerasi. Aha. Watu wawili hapa alikuwa mtu mmoja. Aha.
wenye pepo
Tena hao watu ni mwenye pepo au makafiri wakubwa.
walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile.
Wakasema nini? Aha. Wakasema nini? Tena wale ni wakali, hata tunashindwa nyinyi Wakristo ni wapole. Twende.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Tazama. Wakasemaje? Nani? Wanani? Hao wengine wawili hao. Utabiri wa malaika unaenda hivi. Marko 3:11.
Marko 3:11 anasema, na pepo wachafu,
Na pepo wachafu sasa walikuja original wenyewe sasa.
na pepo wachafu kila alipomwona walianguka mbele yake, wakalia sana wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Aha. Wakamwambia nini? Wakamwambia nini? Yesu. Aha. Angalia. Malaika utabiri yake unatimia. Wewe Mariam utamwita Yesu. Mungu anajua ni Yesu. Malaika anajua ni Yesu. Watu wote wanajua Yesu. Ataitwa mwana wa Mungu. Tunapata wanayemuita mwana wa Mungu ni makafiri. Kwa hivyo Qur'ani inasema sawa, na funga Biblia. Patia huyo jamaa statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani. Hapa maandiko, lete andiko moja. Ule mtu hana hiyo pepo, sio kafiri, aliita Yesu mwana wa Mungu. Andiko
Kwanza wale watu walikuwa hapa, nikiuliza swali, swali yangu kwanza umeikwepa. Mimi sirudi kwa swali langu kwa sababu swali langu umeshindwa kulijibu.
mpe Rama, mpe, subiri, subiri kwanza, subiri, mpe.
Sasa ukauliza swali, wacha nikujibu.
Mimi sijahepa swali, sijahepa swali. Yeye alitoa Qur'ani 2:116. Qur'ani 2:116 ambayo inasema wanaoita Yesu mwana wa Mungu ni makafiri. Nikamuongeza Qur'ani 19 aya 88, waqalu takhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Nikatoa, nikakuja kwa kitabu chao cha Biblia sasa, akasema hao makafiri ni kina nani? Mimi nikamuonesha wale ambao wanamuita Yesu mwana wa Mungu ni hao mapepo wachafu na wale makafiri hawana imani. Sasa mimi ili maneno yake iwe sawa, mimi siwezi kunitoa hiyo hapo. Mimi hapa niko stand still. Au Waislamu 41:30 Quran, alladhina qalu rabbuna Allah thumma, sisi tuko na msimamo, sisi hatuna taabu. Wacha kuhepa, kama hakuna andiko hakuna. Nirudishie chombo mwenyekiti. Unamsaidia? Haya, patia Rastaman.
Kwanza siitwi Rastaman, naitwa Riziki.
Haya, riziki.
Mwalimu, umesema unataka mtu ambaye si kafiri na akasema Yesu ni mwana wa Mungu,
Mtu ambaye hana mapepo.
hana mapepo.
Aha.
Haya, mimi naomba nisomee 10:36 ya Yohana Injili.
Haya, mpe 10:36 Yohana Injili
Yohana 10:36 niko hapo mwalimu wangu.
36. Soma.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Mpe mic.
Katika hiyo aya, si mimi nimetoa aya na kuelezea ndio ili tupate background.
Subiri kwanza. Haya.
Yesu alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa wanataka kumpiga kwa mawe. Na kwa wanataka kumpiga kwa mawe, anauliza, mnasema mimi nimekufuru kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu na yeye mwenyewe hana akili punguani, labda useme yeye ni kafiri.
Mpe mic huyo. Ulisema unaitwa nani?
Riziki. Anaitwa Riziki.
Kiswahili unakijua vizuri? Kiswahili unaelewa? Mpe mic.
Ndio, naelewa Kiswahili vizuri.
Nikisema kwa sababu mimi nalisema ni Ibrahim, lazima kuna wakati nilisema mimi ni nani?
Ni Ibrahim.
Yesu anasema, andiko linasema hapo, kwa sababu nalisema.
Yesu anasema, si andiko. Yesu anasema mimi nilisema.
Anasema nilisema wakati sio saa hiyo.
Ndio, wakati uliopita.
Anafanyaje?
Sio sasa hiyo. Kwa hiyo Yesu kwanza, subiri mwalimu.
Ngoja kidogo, andiko.
Yesu anakubali alisema. Ndio hii hapa.
Mpe mic, mpe mic, mpe, achukua mimi.
Anakubali anasema, kwa mfano mwalimu, nikisema
Sikiza, sitaki ubishi, sitaki ubishi kaka. Mimi sijakuja hapa ubishi. Kama ni ubishi wewe yako hiyo. Mimi nalisema. Kwa hivyo lazima kuna mahali Yesu alisema yeye mtoto wa nani? Lazima kuna mahali Yesu alisema yeye mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Because I had said, when did he say? This is a good question. Why should I ask? Kwa nini niulize? Mathayo 5:20, Yesu anasema haki yako isipozidi ya waandishi na Mafarisayo hutapata ufalme wa Mungu. Nginya ukorwo na ũũgĩ ũrĩa ũrathiĩ mbere ya waandishi. Tiga wahoka nĩ ũramenya niĩ ndĩraga kũrumana, niĩ ndi haha ũhoro wa kũrumana, haha nĩ ũhoro wa kwaria. Nĩkũ Jesu augire niĩ ndĩ mwana wa Ngai? Maneno iko wazi. Wapi mahali Yesu alisema mimi mtoto wa nani? Wa Mungu. Ili andiko mwisho hiyo andiko 10:26 kuna nini?
Inasema 26
Kuna alama gani mwisho?
full stop. Inauliza question mark,
Kuna nini hapo?
question mark.
Swali anauliza Yesu. When you see a stroke and a dot under it, they call it an exclamation mark. When you see a comma, you take a breath and continue. When you see something like an ear, you are being asked a question. So Jesus is asking a question. Where did he answer the question and say that I am the Son of God? Mahali Yesu alisema mimi mtoto wa Mungu.
aya 14, 60, 61 na 62 Mariko.
Aya 14:60, 62 Marko.
Niko hapo mwalimu wangu.
Aya soma.
Inasema kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Lakini akanyamaza.
Mpe mic kwanza. Sasa mtu amenyamaza amejibu.
Endelea andiko.
Endelea sasa.
Inaendelea ikisema, mwalimu wangu, wala hakujibu neno.
Aha. Ndio.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu?
Na mwana wa aha.
Yesu akasema, mimi ndiye.
Aha. Subiri sasa. Ongoja, endelea. Endelea.
Inaendelea ikisema, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Aha. Subiri kwanza. Katika kinywa cha Yesu kimetoka mimi mwana wa Mungu. Wewe umesema mimi ndiye, lakini sasa anapinga katika lugha ya dini, katika lugha ya maandiko, katika lugha hao bado watoto. Unaona, lazima kuna kukubali na kukataa. Kwa mfano, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo, anakataa. Tena anafanyaje? Anakubali. Katika Uislamu, la ilaha illa Allah, mtu anakapinga, anakataa, hakuna mola mwingine ila Allah. Wama arsalnaka, inakataa, haukutumwa ila kafatan linnas, ila kwa watu wote. Andiko liko wazi, Yesu anasema mimi ndiye, lakini nawaambia mimi mwana wa Adamu. Andiko liko wazi, sijui watasoma shule gani hapa. Nimeuliza katika kinywa cha Yesu, wapi Yesu? Hapo Yesu anaulizwa maswali, wapi Yesu anasema mimi Yesu mwana wa Mungu? Andiko mara moja. Hey! Mpe mic huyo.
Mwalimu, swali ni rahisi, umeuliza swali rahisi na mimi mwalimu subiri.
Mpe mic. Mimi sitaki ubishi. Mpe huyo mic.
Mwalimu hawezi potosha watu.
Afadhali mpe mic. Afadhali mimi siwezi kuja hapa kufanya ubishi. Siwezi kufanya ubishi na watu.
Siwezi kufanya. Swali langu ni rahisi. Wapi Yesu alisema mimi Yesu mwana wa Mungu? Ile ile maneno ikuwe kweli. Mpe mic.
Hiyo aya imeisha, nimeisoma.
Haya, mpe mic.
Ngoja, rudia hiyo aya, rudia hiyo aya.
Mpe mic.
Kama utarudia aya.
Mpe mic. Mpe mic. Unaulizwa swali kama mnafanyaga hiyo ubishi hapa, that is not in my standard. Andiko liko wazi. Hakuna aya katika Biblia mtu asiyekuwa na pepo au asiyekuwa kafiri aliita Yesu mwana wa Mungu. Kama iko mimi nitakuwa Mkristo leo. Kwa nini nabisha? Why? Why should I argue? So I didn't come here for argument. I came here for real facts. Unaona, ukikama wewe umetoka huko unapiga piga kelele, basi haikubaliki. Kwanza hata Biblia inasema kusonga nywele mwanaume kama hivyo ni haramu. Hata usikize maneno yake motoni, Kumbukumbu 22:5. Unajifanya mwanamke, we mwanaume bado. Sasa unataka nani akupende? Wallahi dunia 22:5.
Kumbukumbu la Taurati 22:5 inasema, mwalimu wangu, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Aha. Wala mwanamke. Subiri. Muongeze ingine. Walawi 19. Mpe mic.
Naomba usome Hesabu 6 anzia aya ya kwanza mpaka ya 5. Mtu mwenye anaweka rasta ni nani?
Haya, mpe mic. Mpe mic. Hiyo sio rasta, hiyo mnywele wanawake bwana. Hiyo si umeongeza? Hii si yako. Unaona tunabishana tu hapa. Mimi sifanyagi ubishi. Alakhi Salim. Salim mwenyekiti.
Peni Yusufu kiti jamani kwanza.
Ramadhani huko.
Nipo mwalimu,
Mimi siko huyu bado mtoto. Wakorintho wa kwanza 11:14. 11:14 Wakorintho wa kwanza. Yeye anataka asomewe Agano la Kale. Wacha mimi nimsomee Agano Jipya. 11:14.
niko hapo mwalimu wangu.
Aha.
Upesi upesi,
Upesi upesi.
inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake kama riziki?
Je. Ah. Aha. Aha. Asante sana. Jo Sheikh, ungekuwa umalizana na watu bwana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riziki. Riziki kaa chini, mimi ndio profesa ya kupiga kelele na mimi ndio profesa ya wajinga. Cheo peke yake niliopewa duniani. Semeni alhamdulillah. Sasa Sheikh Ibrahim, wewe unapenda wale my friend kizungu, huyu hata kizungu haelewi. Niachie mimi. Mpe riziki.
Naam.
Lakini riziki si ni jina ya wasichana ama?
Riziki inamaanisha daily bread. How is that female?
Ngoja, unajua kuna listen, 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 listen.
Mwalimu, ukiuliza swali unajibiwa tu.
Kuna vitu vingine vimekuwa ni female. So mimi nakuuliza hivi, kisheria tu ile.
Sheria gani?
Manake kisheria ya kibinadamu.
Binadamu yupi? Nani alisema riziki ni jina la kike?
Na nani alisema ni la kiume?
Kwa hiyo wewe ndio umesema ni la kike.
Unajua ukiuliza nani
Oh, mimi nasema ni la kiume sababu ni mwanaume na ninalo.
Oh, na mimi ninasema ni la kike kwa sababu binti yangu anaitwa Riziki.
Sasa kila mtu atosheke na yake. Wewe amini ya kike na hata hakuna aya inasema hivyo.
Kwa hivyo hauna aya, si ndio?
Hakuna aya inasema riziki jina la kike. Riziki inamaanisha nini?
Lete swali yako. Unajua riziki inamaanisha kitu unayopata una. Kama sisi kwetu tunajua wanawake ni riziki. Allah anasema katika Qur'ani. Anasema katika Qur'ani katika Sura Toba kama sijakosea, ama ni Suratul Al Imran. Hubu linasi shawati. Inasemaje hiyo aya? Kumbusheni. Zuyina linasi hubu shawati. Lete swali.
Haya, mimi nina swali. Qur'an imesema ya kwamba Makafiri husema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mwana.
Ndio.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an, yeyote yule anayesema Mungu ana mwana ni kafiri.
Ndio.
Now, mimi nina swali.
Lete.
Suleiman ameandika kitabu cha Methali.
Suleiman hajaenda shule, ataenda kesho.
Ni sawa. Kwa imani yangu kitabu cha Methali kimeandikwa na Suleimani.
Sinyoshe, ndio nakwambia Suleimani kesho ndio ataenda shule, leo yuko nyumbani.
Usipotezee muda. Sasa
Lakini umenielewa?
Nataka kupoteza muda, nataka kuuliza swali. Sitaki uanze kufanya mambo mengine kabla swali langu halijajibiwa. 30:4 na 5 Methali.
Changamka. Changamka mwalimu wangu. Haya. Mithali 30.
4 na 5
Haya, 4 na 5.
inasema mwalimu wangu,
Mimi naona leo kwa sababu mwalimu wangu yuko hapa na ni heshima, leo nakupa nyuki. Haya, soma mwalimu, nyuki. Huyu hapana bembeleza.
inasema ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ehe.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ndio.
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Ehe.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ndio.
Jina lake ni huu, yani ni nani? Na ni nani jina la mwanawe? Kama wajua.
Ehe.
Suleimani anauliza maswali. Na katika maswali kuna swali anauliza, ni nani aliyefanya ncha imara ncha za nchi na mbingu? Kwa hiyo swali sisi wote tunajua aliyeumba mbingu na nchi ni Mwenyezi Mungu. Suleiman anauliza swali la pili pale, anasema mwanawe huyo aliyefanya mbingu na nchi, jina la mwanawe nani? Kama mwalijua. Inamaanisha unafaa ana jina, ana expect kwa tunajua. Kwa hivyo mimi nakuuliza hilo swali, huyo aliyefanya mbingu na nchi jina lake nani? Kama walijua. Kama hujui ni vizuri useme sijui.
Sawa sawa. Haya, mimi nasimamisha nyuki. Nyuki, kazi kwako, hapana bembeleza. Salamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kwanza Bwana Riziki umedanganyana. Umesoma 34, 34. Ukasema haya maneno ni ya Suleimani. Alisema hakusema?
Nimesema.
Wewe muongo, hebu teremka 31 tusikie ni maneno ya nani. Wewe unafikiri Biblia hatujasoma? Angalia huyu. Anasingizia Suleimani kwa sababu kitabu cha Mithali haijaandikwa na Suleimani peke yake, ni kama Zaburi. Zaburi na waandishi zaidi ya 7, 7. Kitabu cha Mithali na waandishi zaidi ya 4. Sasa hii 34, hebu teremka 31:1.
Inasema maneno ya mfalme Lemueli,
Ehe. Haya ni maneno ya mfalme anaitwa Lemueli.
mausia aliyofundishwa na mama yake.
Oh, ni mafundisho ya mama fulani eh? So unatuletea story ya madhe hapa na tunaongea maneno ya Mungu. Ai, mambo ya hoyo. Mtu anaongea story ya hadithi hadithi hadithi, unatuletea hiyo ni maneno ya mwanamke ambaye ni mama ama anamfundisha mwanawe anaitwa Lemueli. Sasa unaingilia story ya mama na mtoto wake.
Hiyo ni mambo ya family issues wewe.
Huyu sijui Biblia wanaisomaje hawa. Eh? Mimi nimesoma, wewe umesoma 30, mimi nikateremka 31. Mpe. Ni kweli hiyo maneno 31 inavyosema?
Nimesema mwandishi wa Methali.
Nasema hivi, hebu nisikize.
31 inasema hivi.
Inasemaje?
Maneno ya Lemueli.
Inasemaje?
Maneno ya mamake Lemueli kwa Lemueli.
Inasema hivi, ukitoka 30 unaenda 31.
Lakini mimi nimesoma 30.
Subiri basi. Sawa.
Hawezi danganya watu.
Nisikize basi, nisikize. Nisikize nimalize.
Anwar, mimi nakuheshimu.
Wala sikudanganyi, nasema hivi.
Nakuheshimu. Usidanganye, useme ukweli.
Umesoma 30 mstari wa 4.
Ndio.
Ukiteremka 31 nasema hayo ni mafundisho ya Lemueli aliyofundishwa na nani?
Na mamake.
Kumbe mama yake Lemueli amemfundisha hiyo maneno ya 30 aya 4.
Ndio. Sio 30, maneno ya 31 kuteremka.
Rudia. Inasema 31 kuteremka, mpe arudie.
Subiri, subiri.
Mpe arudie.
Ngoja,
Haisemi haya, inasema hiyo. Kwani hujui lugha? Soma 31:1.
Inasema mwalimu wangu, maneno ya mfalme Lemueli,
Ehe. Haya ni maneno ya mfalme Lemueli
mausia aliyofundishwa
aliyo sio anafundishwa, aliyofundishwa na mama yake.
na moyo wake.
Sasa unatuletea story. Sasa subiri, subiri.
Ngoja.
Naweka challenge, subiri.
Umedanganya kabla ya challenge utaweka.
Ngoja usisonge mbele. Tulia, tulia kidogo.
Haya, sisonge mbele. Niko tu hapa, sitaki nitoke hapa kwa heshima tu.
Tulia sasa, tulia, tulia. Subiri.
Ama nikuache ongee peke yako?
Riziki. Riziki, nibatize, nibatize, nibatize leo.
Haya, ongea peke yako.
Niko tayari kubatizwa saa hii. Nipe aya ngapi? Moja. Suleimani anasema Yesu ni mwana wa Mungu, nikuwa Mkristo saa hii. Short and aya ngapi? Aya ngapi Waislamu? Suleimani anasema Yesu ni mwana wa basi. Akitoa hiyo na kuwa Mkristo saa hii Biblia. Hebu peleka Biblia zote huko. Zote zote. Biblia zote peleka huko. Qur'ani weka kando. Hata Sheikh Ibrahim pia wewe.
Unajua mimi sijazoea mahubiri ya ubishi ubishi. Sasa mimi pia nataka kuwa Mkristo. Wacha alete andiko. Wacha niende karibu yake, akitoa namfuata.
Ushapata chache, enda sasa. Takbir. Peleka Biblia zote huko. Zote zote zote. Qur'ani weka kando. Sasa hii 31 tushamaliza stori yake. Nipe aya moja ndani ya Biblia Suleimani anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu, swali iko sawa? Iko sawa?
Ko sawa.
Mimi nimenyamaza, Riziki jibu.
Haya, kabla nitoe hiyo aya.
Asitaki kabla.
Kwanza Anwar umedanganya watu.
Hakuna kabla. Toa aya.
Umedanganya watu na lazima ni correct.
Biblia ndio hiyo, toa aya. Jibu kwanza ndio correct baadaye.
Hawezi uliza swali kabla ujibu yangu na umedanganya watu.
Sasa nasema hivi,
Anwar, unataka debate na mimi?
Riziki tusubiri.
Unataka debate na mimi?
Umeelewa swali yangu?
Nimeielewa.
Nimeuliza nini?
Umeuliza aya Suleimani akisema Yesu ni mwana wa Mungu.
Iko ama hakuna?
Ngoja, sijajibu swali, nitajibu.
Iko ama hakuna? Jibu, jibu kwanza.
Na kabla nijibu swali lako,
Waislamu ajibu asijibu? Yeye alituuliza hii maneno ya Suleimani kusema Mungu ana mwana wa Mungu, mnakubali mnakataa?
Atajibiwa.
Si alituuliza? Tukaenda 31 tukakujua hiyo si maneno ya Suleimani, ni maneno ya mausia ya mama anafundisha mwanawe. Hatuko huko.
kwanza hapo.
Short and clear, short and clear.
Hapo.
Subiri, short and clear. Subiri, short and clear.
Kwanza hapo.
Wapi aya Suleimani ni mwana wa Suleimani anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Waislamu ajibu asijibu?
Jibu.
Hapa hatutoki, jibu swali. Ibrahim alikuwa
Shekhe, subiri kwanza. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Wakristo, mimi ninasema hivi, huyu anamwambia huyu usikubali chochote, iendelee hiyo makelele mpaka muhadhara ishi. Sasa mimi ninasema hivi, si anamwambia usikubali hiyo content, hiyo content usikubali. Maana yake the Englishman say if you cannot overcome an obstacle, avoid it. I respect so many gentlemen, Christian gentlemen who have brains that they don't argue. Even Joseph is a little bit better. Huyu na huyu wanaulizwa swali. Swali ameulizwa hakuna kujibu. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninaomba muhadhara isikuwe ni ya kubishana na nini.
Ajibu tu swali.
Muhadhara kama hawezi hana.
Mahali Suleimani anasema Yesu ni mwana wa Mungu.
We ukiona hana unawacha, because they came here to waste time. Wanapoteza. Tufanye kazi ya dawa ya kufundisha watu ili watu waende wajue, sio ya argument. Totirenda ithuĩ tũtiũkire haha na mbara, tũkire haha andũ maigue na kũmenya ũhoro ũcio wa Ngai. Wathiĩ mũciĩ ũgathiĩ na Bibilia yaku, ũgathiĩ ũgathoma kahora kahora ũkamenyaga ũrathiĩ kũ.
Kabisa.
Lakini haha twoka argument, ũyũ akĩaria niĩ ndĩraria, ũraherwo kĩndũ he maandĩko-inĩ, we ũtiratĩkia ũhoro ũcio rĩu ũgũthiĩ atĩa?
Kabisa.
Mimi nilikuwa ninaomba huyo ameshindwa kuleta aya na hakuna.
Labda yuko Mkristo mwingine anaweza jibu. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu.
Mimi nilikuwa ninaomba,
Haya, chini. Wakristo mkono juu. Wakristo, Wakristo, Wakristo. Wakristo mwenye anaweza jibu. Mkristo mwenye anaweza jibu. Yuko wapi huyu hapa? Kuna Mkristo amesema anajibu.
Haya, hapo hapo.
Huyu hapa. Huyu hapa.
Haya, njoo
Haya rafiki yangu njoo. Haya njoo. Haya pale. Haya mzee wangu njoo. Njoo na wewe.
Anwar.
Haya.
Sasa raba kuwa
Wamepatikana hawa. Hawa wamesema watajibu. Haya njoo. Oh, una swali? Haya sawa, una swali njoo.
mara
Haya njoo kidogo. Huyu amesema ana swali. Riziki ndio huyo. Haya, Riziki ndio huyo. Haya, kaa hapa mzee wangu. Kaa.
kuja kaa hapa baba.
Kaa. Au ndio uulize swali, kaa hapa. Haya, unajibu ama unasilimu?
Asante. Unajua kitu bora zaidi
Unataka kuuliza aka hapo.
Kitu bora zaidi mzee,
Haya.
watu wasemezane.
Haya, Riziki.
Tafadhali wewe mwenye nywele ya mwanamke, fanya adabu na heshima, fanya adabu na heshima.
Tulia.
Kaa kando huko sikiliza. Tuendelee mbele, mimi ndio chairman hapa.
Aende asuke nywele kwanza. Haya, rafiki yangu, habari yako?
Alaikum salam. Basi mimi niko na swali.
Jiintroduce, unaitwa nani? Introduce, unaitwa nani?
Kwanza mimi naitwa Moses Otiende.
Moses?
Moses Otiende.
Moses Otiende, ehe.
Mimi ni Mkristo.
Ati wewe ni nani?
Mkristo.
Ehe. Swali lako?
Swali langu ni ambaye nimekuwa nikijiuliza kwa mara mingi sana.
Naam.
Swali ni hivi, Biblia inasema hakuna ambaye atafika mbinguni asipopitia kwa Yesu Kristo.
Naam.
Sasa mimi najiuliza, hao Waislamu wote hawaendi kwa Mungu?
Anauliza swali, Waislamu wote hawaendi kwa Mungu.
Hakuna hata mtu mmoja anaenda huko.
Haya, subiri kidogo sasa. Umesema hakuna mtu anafika kwa Mungu mpaka apite kwa nani?
Yesu Kristo.
Maanake lazima umwamini nani ndio ufike kwa nani?
Yesu Kristo.
Kwa Mungu. Sawa? Tuulize Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Mkono juu. Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Wangapi? Takbir!
Allahu Akbar.
Oh, kumbe Waislamu wote wanamwamini nani? Wanamwamini nani?
Kristo.
Yesu. Ndio maana Yesu ni katika wale nini Allah inaitwaje? Ulil azmi min ar-rusul, katika wale mitume tano bora katika Uislamu, mitume watano bora. Wa kwanza ni Nuhu, wa pili ni Ibrahimu, wa tatu ni Musa, wa nne ni Yesu. Muislamu atakayekataa kumwamini Yesu akasema mimi simuamini Yesu, huyo si Muislamu. Mzee wangu unanisikia? Mzee unanipata?
Nakupata.
Lazima umwamini Yesu ndio umwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimkataa Yesu maana yake umemkataa Muhammad, na ukimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umemkubali Yesu, kwa sababu Yesu na Muhammad ni watoto baba moja mama tofauti, au si ni ndugu?
Ni kweli.
Ehe, kabisa.
Naam, naam ndugu yangu.
Sasa Waislamu wanamwamini Yesu na wanamwamini Muhammad. Wewe unamwamini Yesu?
Naam.
Unamwamini kweli kabisa?
Naam. Kabisa.
Akisema kitu utafanya?
Ndio hiyo.
Mpe aseme. Luka 4:10, Mathayo 4:10. Sikiliza Yesu anasema sasa. Ama Luka 4:8.
Luka 4:8 mwalimu wangu niko hapo.
Hapo kabisa hivyo hivyo. Luka 4:8 inasemaje?
Inasema mwalimu wangu,
Yesu
Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa,
akamwambiaje? Unasikia Yesu anakuambia imeandikwa, mzee wangu.
msujudie Bwana Mungu wako, umsujudie Bwana Mungu wako,
Ati nini? Angalia huku, msujudie Bwana Mungu wako
umwabudu yeye peke yake.
peke yake. Mpe. Si umesema unamwamini Yesu?
Ndio hiyo.
Maneno yake unakubali, unakataa?
Nakubali.
Yesu anasema imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ushawahi kumsujudia Mungu?
Mara mingi.
Unajua namna ya kusujudu?
Naam.
Ni kufanyaje?
Hivyo venye umeifanya.
Hivi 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 hivi, unapeleka kichwa chini kabisa, hivi unapeleka kichwa hivi.
Amina.
Swali nauliza sasa, ukifanya hivi watu wakapita wakakuona, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Tulia, tulia, mzee, tulia. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Mzee usiondoke, usiondoke, usiondoke. Ashaona ukweli, ashaona haki sasa, anasema sasa. Kisha kuna mwingine namba 2 ana swali. Waislamu takbir! Ustani muslimin talaba takala hadla. Hebu mpe huyu mwingine aulize swali niongee na Waislamu. Rafiki yangu, unaitwa nani? Unaitwa nani? Francis, wewe ni wa dini gani? Kaa chini tu rafiki yangu. Kaa chini. Haya. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Frank.
Dini gani?
Haya, uliza swali. Nikupe Sheikh Ibrahim.
Unajua kidogo, unajua mimi nimeona una explain Bible.
Ehe. Yes. Sauti, ongea kwa sauti.
Mimi naona una explain Bible
Ehe.
ilhali wewe ni Muislamu.
Naam.
Inamaanisha kama una explain Bible, wewe ni yani unaamini yale maneno yameandikwa kwa Biblia, si ndio?
Ehe.
Unaamini yale maneno yameandikwa kwa Biblia, si ndio?
Kweli.
Ni sawa?
Maneno yaliyoandikwa Biblia hapa tunafanya hivi, tunayachunguza. Kama hivyo mnavyosema ndivyo ilivyo au sivyo. Kazi yetu ni moja tu, kuyachunguza maandiko, kuyaangalia vile mnavyoamini nyinyi wa Kristo ndivyo ilivyo au sio hivyo. Tukipata mnavyoamini ndivyo, basi tunakubaliana. Lakini tumechunguza maandiko tukakuta imani ya Wakristo inapingana na Biblia almost 100 or 90% opposite. Mfano, mzee amekuja akasema anamwamini nani? Yesu, sawa eh? Yesu akasema ikiwa unaniamini umsujudie nani? Umsujudie nani?
Mungu.
Mungu. Na kusujudu ni kupeleka kichwa chini hivi. Mzee nikamuuliza, ikiwa utakubali maneno ya Yesu ukamsujudia Mungu hivi, watu wakipita wakakuona unasujudu, watasema umekuwa dini gani? Muislamu ndo wanasujudu. Wakristo kanisani hawasujudu kwa sababu kuna meza na viti. Sasa Waislamu ndo wanafuata mafundisho ya Yesu, nyinyi hamfuati. Kama kumfuata Yesu ndo kuwa Mkristo, Zakir Naik anasema we are more Christians than you guys. Ndo hivyo. Unanipata vizuri?
Yale maneno mengi ya Yesu, yale maneno mengi ya Yesu yanakuanga yameandikwa kwa Biblia, si ni sawa?
Swali yako gani? Uliza swali. Kabisa. Kabisa.
Na hiyo ndio maneno unafunza.
Kabisa.
Swali langu ni je, kwa nini unafunza maneno ya Biblia?
Mpe Biblia ijibu 17:11 Matendo ya Mitume. Soma. 17:11 Matendo ya Mitume. Soma hiyo, anauliza kwa nini mnasoma Biblia?
Matendo ya Mitume
17:11.
17:11, niko hapo mwalimu wangu.
Umeniuliza kwa nini tunasoma Biblia. Sasa sikiliza hiyo andiko.
Watu hawa
Watu hao Waislamu hawa
walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike,
nakutolea mfano, watu hawa walikuwa ni wangwana kuliko wale watu wa church. Endelea. Kwa kuwa hawa Waislamu
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
wakapokea maneno ya Mungu kwa uelekevu wa moyo, tumeletewa Qur'ani tukakubali 100%. Endelea.
wakayachunguza maandiko kila siku,
Wakachunguza maandiko ya Biblia kila siku, sababu ati nini?
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Waone ya kwamba mambo hayo ambayo Wakristo wanayafanya ndivyo yalivyo. Endelea. Au
Inaendelea ikisema, mwalimu wangu,
basi
basi watu wengi miongoni mwao wakaamini.
unaona, mpe. Kumbe tukiyachunguza haya maandiko kila siku tukayaangalia kama ndivyo yalivyo, kama mnavyosema, watu wengi wanaamini. Wanakuwa dini gani?
Oh, imesema watu hawa, haijasema Waislamu.
Tumekutolea mfano. Unajua hii Biblia ni maandiko yameandikwa, mfano wake inaweza kuwa applicable kwa mtu yeyote yule, si ni kweli? Si maneno ya Mungu hayo, ama sio? Ama sio?
Sawa.
Sasa kati ya Waislamu na Wakristo ni kina nani wanaweka mkutano, wanayachunguza maandiko kila siku ili kuyaangalia mambo hayo kama ndivyo yalivyo? Wanaangalia matendo ya Wakristo wakiyalinganisha na maandiko ya Biblia, kisha watu huja kuamini na wakasilimu. Ni kina nani kati ya Waislamu na Wakristo wanafanya hivyo?
Hata Wakristo tuko na mikutano mingi
Kama hii
ya kufunza Biblia kama vile unafunza.
au ya kufunza Biblia, wanayachunguza maandiko.
Yeah.
Au kumbe kuchunguza maandiko inaruhusiwa.
Inaruhusiwa
Au kumbe tunafanya kazi nzuri.
sana.
Waislamu takbir. Swali ya pili ni gani?
Wacha nikuulize. Okay, sawa. Swali la pili.
Uliza. Kule kuna shura Abu Jahal anashauriana na Timothy. Haya, endelea. Swali. Swali ya pili, haya mpe huyo.
Mpe anatayarisha swali.
Sawa, so
Uliza.
nilikuwa nataka kwa sababu naona ukifunza Biblia u explain hii neno ya Biblia, u explain katika Isaia 9.
Gani?
Isaia, si unaamini
9 9 6.
si unaamini manabii? Unaamini manabii na maneno yao yale wanasema?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Okay, sawa.
Unataka ni explain sio? Mpe.
Isaia 9
Mpe 9:6 asome. Mpe akusomee sasa ndio tu explain.
9:6.
Niko hapa mwalimu wangu, upesi upesi nishafika.
9:6 ana confirm. Soma hiyo. Inasemaje?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ehe. Endelea. Ehe. Naye. Ehe. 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 Mpe. Unatakaje sasa?
Nataka uelezee hayo maneno ambayo Isaia alikuwa anasema, kwa sababu anasema ya kwamba huyo anampea, anasema kwamba kuna
Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, atakuwa mfalme sijui nini, mambo mengi, ataitwa Mungu, sawa majina.
anapewa majina.
Kwa hivyo nataka ni explain mimi, sawa eh? Mimi sina tabia ya kuexplain, wacha Biblia explain. Mpe huyo imprimanto 9 hiyo hiyo 6. Biblia iseme, sio mimi. Nasema hivi, hiyo imprimanto hiyo uko nayo hiyo hiyo umeshika. 9:6, soma maelezo yake sasa. Sio mimi, wacha Biblia iji explain.
Wewe huwezi tumia mate na wino iko.
Na wino iko nitumie mate kwa nini? Wacha Biblia iseme, sio mimi.
Wewe si nimeambia hii ni nyuki, mtajua leo.
Soma sasa.
Ni nyuki.
9:6 maelezo.
Inasema mwalimu wangu, hili
Inasemaje? Sikiliza, unafundishwa hiyo 9:6.
inasema hili
Hebu confirm kama anasoma hiyo. Karibia Biblia. Confirm kama anasoma hiyo andiko. 9:6 maelezo.
inasema hili ni jina la pekee lenye hali ya kutabiri.
Ehe. Ehe.
Mtoto huyu ana vipawa bora vyote vya mashujaa wa taifa lake kwa namna ya pekee, kama hekima ya Suleimani, ushujaa wa Daudi, imani na uchaji wa Musa na mababu, mapokeo ya Kikristo na liturjia ya Noeli zinaelekeza vipawa hivi kwa Kristo Yesu aliye Imanueli wa kweli.
Mtoto huyu. Ehe. Endelea. Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Endelea.
Imeisha mwalimu wangu.
9:6 umemaliza?
Ndio.
Haya, rudi 8:8 sasa. Nasikia na nasikia raha. Nilijua tu Abu Jahal anashauriana na Timothy. Wakaa karibu yake nani? Amekaa Masihi. Hapa hakuna kheri, ni mkutano wa shari tu.
Yaani ndio Daru Nadwa yenyewe.
Daru Nadwa hiyo, mtume anafanyiwa Daru Nadwa, hao nao wanafanya hao huko. Soma 8:8.
Abu Jahali ndio chairman, Ubay bin Khalaf ndio secretary.
8:8 inasema,
Umay bin Khalaf ni huyu kipara. Abu Jahal ndo sasa. Abu Jahal yuko. Soma hiyo.
naye atapita kwa kasi na kuingia Yuda, atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni na kule kuya.
Ehe. Endelea. Ehe. Kitabu gani unasoma?
8:8 Isaya
Soma hiyo 8:8. Anzia 8:3.
inasema mwalimu wangu, nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume.
Endelea. Ehe. Ehe.
Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake Maher Shalal Hashbahi.
Nani? Mpe. Rafiki yangu tunaenda kisomi eh? Tulia, tulia Abu Jahal na huyo nini. Tumesoma 9:6, si ni kweli? Tumerudi 8:3, tumepata mtoto amezaliwa na amepewa jina. Ukienda 9:6 tunaelezewa sasa mtoto amezaliwa. Ukiambiwa mtoto amezaliwa ni future, present ama ni past?
Unajua
Jibu kwanza. Songi mbele. 9:6 inasema mtoto amezaliwa. Amezaliwa ni past, ni present ama ni future? Amezaliwa.
Isaia alikuwa nabii, si ndio? Na wakati nabii anaongeanga, nabii vile wanabii wanaongeanga wanaonyeshwa mambo yenye itakuja.
Unaongea kwa sauti eh?
Sawa. Nasema manabii wanaonyeshwa mambo yenye itakuja, si ndio? Kwa hivyo wakati nabii anaonyeshwa mambo yenye itakuja, anaweza ongea ni kama ni leo, kwa sababu ni kitu anaona inafanyika.
Ehe. Kabisa.
Let's say Mungu anamuonyesha vile itafanyika. So anasema ya kwamba ameona mwana akizaliwa.
Yani anapeana utabiri ya yale maneno yenye itafanyika, ndiposa yeye ni nabii.
Itafanyika.
Unaelewa?
Sawa, huyu nabii akawa na tabiri, lakini utabiri wake ni kuhusu mtoto amefanyaje?
Mtoto amezaliwa katika unabii wake.
Ngoja, amezaliwa wakati wa Isaia ama hajazaliwa wakati wa Isaia?
Wakati nabii anaongea, haijalishi kama itafanyika saa hii, kitambo, bora tu
Lakini utabiri, si kuna lugha ya utabiri?
ndio, na ndio nakwambia
Hii lugha iliyotumika ni ya utabiri, si ni kweli?
kweli.
Lakini ni utabiri uliopita ama uliopo au utakaokuja kwa kusema mtoto amezaliwa? Jibu.
Sasa ni mtoto gani basi aliyezaliwa huo wakati ambaye jina lake anaitwa Mungu?
Sawa, si ni huyo sasa anaitwa Emanueli.
Mgani?
8:3 imetaja mama amezaa mtoto amempa jina.
Huyo Emmanuel,
Ukienda 8:8 amepewa sifa zote hizo za 9:6.
huyo Emmanuel ni nani?
Huyo Emanueli mpe huyo. Soma 8:8 hiyo hiyo. Sikiliza.
Naye
8:3. Ehe.
atapita kwa kasi na kuingia Yuda,
Huyo mtoto aliyezaliwa katika 3 ambaye anaitwa Maher Shalal Baz, ana jina ya Kihindi, tunaambiwa huyo mtoto atapita kwa kasi. Endelea.
atafurika na kupita katikati, atafika hata shingoni, na kule kuyanyoosha mabawa yake utaujaza upana wa nchi yako.
Endelea. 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 Kabisa.
Imanueli.
Mpe. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Emmanuel.
Huyo mtoto ambaye ashazaliwa anaitwa nani?
Emmanuel.
Nyinyi mnakuja kupotosha maandiko, mnasema ni nani? Si mnaona sasa tofauti hiyo? Wamenyamaza wote huko. Waislamu takbir! Wote wamenyamaza. Mtoto tayari ashapewa jina Emmanuel, ashazaliwa na tayari maandiko yametimia. Tulia wewe Timothy. Tulia. Narudi kwenu kwa tibu. Waislamu takbir.